Mtangazaji, mimi nitakuwa tofauti na watu wengine wote, hasa wa Tanzania. Nafasi ya Simba na Yanga kuona kwenda nusu fainali ni ngumu, ni ngumu mno.
Ngumu sana ama ngumu mno?
Haya ni maneno ya kufarijiana.
Hauioni hiyo nafasi
Sione nafasi ya Simba kwenda nusu fainali wala Yanga kwenda nusu fainali, ni ngumu mno. Ila
kwamba Simba atashindwa kumtoa Mamelodi, atashindwa kumtoa Al Ahly?
Yanga hana uwezo wa kumtoa Mamelodi, Simba hana uwezo wa kumtoa National. Ni kufarijiana, ndugu mtangazaji. Kushinda Dar es Salaam ni issue nyingine na kumtoa kwenye mashindano ni issue nyingine.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu za msingi zipo. Quality ya wachezaji walioko Mamelodi. Yanga, ukisema Yanga haina nusu fainali utakuwa hujawatendea haki.
Yanga
Aina ya wachezaji walionunuliwa Mamelodi na aina ya quality ya wachezaji walioko pale. Alafu Yanga Afrika ionekane inaenda nusu fainali, alafu Mamelodi anabaki, itakuwa sio sawa. Simba Sports Club ionekane leo inaenda nusu fainali, alafu National anabaki, itakuwa sio sawa. Level tuliofikia ndio standard yetu. Swala la kusema Simba Sports Club itaenda nusu fainali, hiyo ni miujiza.
kipi kifanyike sasa?
Inaitwa miracle.
Kipi kifanyike?
Quality aina ya wachezaji walionao Simba na pamoja na Yanga. Aina ya quality ya Simba walionao hawawezi kuivusha Simba. Yaani Mame National anabadilika miaka yote akishafika eneo hili hapa. Anakuwa sio yule uliyemuona makundi. Hata kama alipita kwa best loser, akishafika hatua hizi sio National unayemjua wewe. Kwanza wana kasi ya ajabu wale mabwana. Kuanzia hapa mpaka kule. Usifikiri robo finali hii akifika hapa atazuia. Atakuwa anashambulia kama kawaida, anaweza akapata ushindi hapa hapa. Tuliona mechi hapa ya Super Cup. Mechi ya Super Cup hapa toka 2-2. Wale mabwana Simba walishinda wakaja wakasawazisha. Simba wakapata goli lingine wakaja wakasawazisha hapa hapa. Maana yake sasa quality yao jamaa walionao ni kubwa kuliko ya Simba Sports Club. Yanga Afrika hivyo hivyo. Kwa hiyo maneno haya ni ya kitaifa na sisi tunayapokea kama wazalendo kwamba timu zetu tuna hamu zishinde ama zivuke hatua hizi, lakini uwezo haupo.
Lakini ni kama imani yako haikupi hivi kwamba inawezekana kwa Simba na Yanga. Imani yako ni kama haikupi hivi kwamba inawezekana.
Sio imani. Mimi kwa uzoefu wa soka nilionao wa barani Afrika nimefuatilia kwa muda mrefu. Hiyo miaka yote wanaosema Simba anashindwa kuvuka kwenda robo finali, si quality. Aina ya wachezaji walionao. Wewe leo kama una Jobu, una Jobe, una Fredi, unataka kupeleka nusu finali, hiyo ni miujiza, haiwezekani. Kuna mchezaji mmoja wa Mamelodi anatoka Namibia, Shaolile.
Peter Shalulile.
Kwa beki ya Yanga Afrika ulivyoona juzi hivi alikuwa anasachiwa na Azam. Kweli wanakuja kukutana nao afu useme eti waende. Hapa Yanga anaweza akashinda, au Simba akashinda, lakini sio kuwatoa kwenye mashindano.
Ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu vile tofauti, hapa ni kufarijiana tu. Na natamani tufarijiane hivi mpaka mwisho. Lakini ndio uhalisia uliopo.
Ikitokea timu moja hapo imepita,
Na haitatokea, ndugu mtangazaji, mimi nakueleza hapa. Hii nenda nayo.
mtazamaji wa Manara TV, haitatokea.
Haitatokea. Sio kwa mwaka huu, kwa aina wachezaji walioko Simba na Yanga. Mimi ndugu mtangazaji nakwambia ule ukweli. Aina wachezaji walioko Simba na Yanga sio wa kuwapeleka nusu finali. Nusu finali ni finali. Ndio maana hata Yanga uliona alikwama kwenda finali. Maana yake nini? Alifika finali kuchukua bingwa. Quality ilishindwa kuamua. Kuna wachezaji wa kuamua mechi. Je, Simba na Yanga wapo?
Simba kuna Saido, Yanga kuna Pacome pale.
Yanga kuna Pacome. Sasa Pacome mwenyewe ndio huyo mmoja, akiumia huyo timu yote ndio imekufa. Juzi umeona hapo. Kaumia huyo timu yote imesizi. Maana yake ni kwamba uwezo wa quality wa wachezaji walioko Yanga Afrika ni wa kawaida mno. Kuna level tuliofikia, tumshukuru Mungu tumefika hapa. Tumeingiza timu mbili. Lakini tusidanganyane kwamba eti Simba na Yanga wataenda nusu finali. Hilo halipo na tusahau kwa mwaka huu. Sio, hii ni kufarijiana. Unavyoona media zinasema, waziri anasema, nini kufarijiana ndugu yangu. Lakini sio kusema kwamba tuna level kwenda nusu finali. Sisi never. Aina ya Mamelodi, aina ya National bado hatujafikia kabisa. Mtu mchezaji mmoja anauliwa kwa bilioni 6, bilioni 8. Leo mchezaji unaweza kumnunua kwa bilioni 200. Hapo uje compare tu ya kupeleke nusu. Itakuwa hata sio sawa. Kwanza ni dhambi hata hivyo. Unamwacha huyu anaenda, huyu anabaki. Wewe niambia kama leo Mamelodi inaonekana eti kabaki afu Yanga kaenda. Hiyo haipendezi, hata Mungu mwenyewe hapendi. Ulichowekeza ndio hicho unachokuwa ukipate. Mungu atakupa sawa sawa na kile ulichokiweka.
Lakini mbona iliwezekana kwa Belouizdad kula chuma nne?
Belouizdad ukimwangalia National, Belouizdad ya Yanga Afrika hawajapishana sana, ni wale wale tu. Lakini sio level ya National. National huyu ni bingwa wa Afrika kwa mara zote. Unamwonaga anapopata katabu anapokuwa na Mamelodi. Alafu eti ndio wachezaji Mamelodi anakuja na Yanga Afrika ndani ya dimba la Mkapa, eti useme Mamelodi eti anafungwa ndani ya Mkapa. Huo sio mpira sasa huo. Hiyo ni miujiza inaitwa miracle ikitokea.
Ujue ikitokea Simba na Yanga zimefuzu, mimi nitarudi kukutafuta.
Njoo nitafute hapa, Simba na Yanga hazifuzu.
Hamna ina
Wanaweza wakashinda hapa wote, lakini kuwatoa ni issue nyingine.
Ikitokea
Haitokei na haitatokea. Ndio hilo ondoka nalo.
Na utakuja kuniambia Simba na Yanga hawaendi nusu finali. Walipofikia ni kumshukuru Mungu. Unajua kuna level hata katika maisha. Leo hii umefikia hatua umejenga kibanda chako afu unataka gorofa. Ulipofikia shukuru Mungu nimepata kibanda, gorofa huwezi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi bwana ni mzalendo. Mimi ni mzalendo. Mimi timu zote mimi nazipenda Simba na Yanga. Lakini ukweli hatutaki kusema. Tuna tabia ya kufarijiana. Mimi nikwambie bwana, mwaka 93 nchi nzima na Mwinyi akiwepo, tukakubaliana tuende taifa. Simba anacheza na Stella Abidjan, finali kombe la CAF, kombe la Obiola pale. Basi bwana, Yanga Afrika akamwambia bwana, nyie kwa sababu na wapinzani wetu bwana, muweke uzalendo mbele. Yanga wakati kimya, goli la kwanza kimya. Goli la pili anafunga Bolzozo. Wakamwambia Mwinyi uzalendo umetushinda. Watu wakapiga kelele, quality waliokuwa nao Stella ilikuwa ni kubwa kuliko ambayo alikuwa nao Simba. Ila tuna tabia sisi kupeana moyo. Moyo sio mbaya kupeana moyo. Lakini angalia na mpinzani wako yukoje.
Lakini sasa hivi miaka imeenda sana, mpira ushabadilika.
Na mpira umebadilika, lakini sasa mpira umebadilika, tumeenda lini nusu finali? Kwa sababu sisi kila mwaka ni robo finali.
Pengine hii ni mara ya kwanza baada ya muda mrefu.
Angalia robo finali tunaoenda sisi. Sikiza ndugu mtangazaji. Robo finali tunaenda sisi ni ya mtindo wa ligi, sio mtindo wa mtoano. Sisi shida yetu kubwa, Simba nangi ishafikia hatua nikutoe wewe mimi nipite. Ila ligi hatuwezi. Kwa sababu tunajua mambo yetu, kwa sababu tutashinda hapa, kule tutafungwa ama tutatoa sare au tutafungwa kwa idadi moja ndogo ya magoli. Lakini sasa tukishasema tukutane ana kwa ana, mtoano, huyu atoke huyu aende, ndio shughuli inapokujaga hapo. Mimi nikwambia kuna mechi ilikuwa nzuri sana ya Simba na nani ya South Africa, hawa kombe la shirikisho. Tulihitaji sisi sare tu tupite, lakini hata kumaintain sare hatukuweza.
Orlando.
Uliona mechi hapa na National, Simba shapata goli moja, zuia basi. Goli la pili mtu anakuja anasawazisha anamaliza. Zuia dakika za mwisho umeshaenda kule, goli moja usifungwe. Simba anakuja kufungwa goli moja na roho iliniuma sana. Na Wydad Casablanca dakika za mwisho mno. Mpira ushaisha, dakika 3 za nyongeza zaisha. Refa anataka kugeuka apige filimbi amalize, jamaa anafanya faulu. Faulu inapigwa na moja kwa moja. Maana yake nini? Level zile hatujafikia. Ila sisi wa Tanzania, waziri alivyotuambia, twende hivyo hivyo, tujifariji hivyo hivyo, twende na moyo huo huo kwamba Simba na Yanga wanavuka. Lakini kiuhalisia wa kimpira Simba na Yanga hawaendi kokote.
Kiuhalisia huo ndo mtazamo wake, na sisi tuko hapa auweke hadi
Mimi bwana hadi hapana. Ila utakuja kunitafuta hapa.
nitakuja baada ya mechi mimi nasubiria za hapa na za kule.
Za hapa na za kule. Za hapa na za kule. Kushinda hapa sio issue. Kwa sababu mimi nakwambia hivi.
Ndio issue kupita.
Wale jamaa kwanza wakija pale Cairo, sijajua watacheza mechi, watacheza kwenye dimba lipi. Ila kama ni dimba lile la Cairo pale, wako wamejaa, alafu wanatafuta wafuzu. Simba tuwekeni tukashinda goli 2. Wekeni tukashinda goli 2 bila. Alafu wale jamaa ndo wanataka wafuzu. Saa 3 usiku kwa upepo kanapiga habari ya Hindi. Kaka, wana spidi ya ajabu wale jamaa. Huwezi kuamini ndo wale ulioona Dar es Salaam. Angalia Mamelodi. Mamelodi washinda kwenye dimba lao, kishaambia watu waingie bure. Sasa wanatafuta ushindi. Yanga Afrika watapitia wapi? Ila tubebe kauli mbiu ya kitaifa kwamba sisi tunaenda nusu finali, lakini uhalisia unatukataa.
Hiyo ni kauli mbiu ya kitaifa, na yeye ana uhalisia wake kwamba Simba na Yanga hapa ndo kikomo chao, pengine kuelekea katika msimu ujao kama quality yao itaamua kuongezeka dhidi ya Mamelodi na Al Ahly. Ni mtazamo wake, na kuna mitazamo pia ya mashabiki wengine. Tumeweza kuzungumza na JB hapa, ametuambia kwamba fainali ni Simba dhidi ya Mamelodi, na akitupa pia top 4 yake ya nusu fainali kwamba anaiona Mamelodi, anaiona Simba, anamuona TP Mazembe na timu nyingine. Lakini shabiki pia wa Yanga imani yake inamtuma kwamba fainali anaiona klabu ya Young Africans. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Shusha komenti yako hapo kupitia Manara TV, nasi tutajua tunaitathmini vipi. Jina langu ni Pablo Almas, nikushukuru sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo kutoka maeneo hapa ya Ilala. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Shukrani sana.